Sababu yoyote ile, iwe ni uoga wake, iwe anataka kujisafisha, iwe amelazimishwa, lakini atakuwa ametumia taasisi ya Mwalimu Nyerere vibaya sana. Kwanza watu wengi tuna tayari hasira na yeye. Ile taasisi siku zote ilikuwa wapi? Yale malengo ya Mwalimu Nyerere aliyopanga kwamba yafanywe na ile taasisi, mbona hayafanyiki? Sasa nisiingie kwa mengine ya undani ya Butiku mwenyewe ambaye anatuudhi kuhusiana na kutumia ile taasisi, lakini naamini atapata busara na Mwenyezi Mungu atamsaidia kumwangazia asije akaingiza ile taasisi katika uchafu ambao sasa Samia anataka kumsukumia. Hilo la kwanza. La pili, mimi niwaombe, naomba clips zote leo zilizoko kwenye mitandao ni kuhusiana na hiyo attempt ya Butiku. Naomba kama ukipata nafasi chungulia kidogo, ili wakati wote tunapojadili tuone namna ya kutoa tahadhari, ili Watanzania wasije wakachukuliwa tu na wakaenda giza giza kama walivyofanya wazee wa Dar es Salaam, ili hata tukiwagusia hapa na kwa namna yoyote ile ikiingia kwenye mitandao watu watasikia. Tarehe 22 watu wengi wapime waende au wasiende, ili kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye mtego wa aina yoyote. Wale wanaotaka kwenda kwa hiari yao, shauri yao, mimi siwazuii, lakini wale ambao wanataka kuingizwa kwenye mtego, angalau taarifa iwafikie kwamba tunataka kutumbukizwa kwenye mtego mgumu, kwamba sisi tunaenda kuidhinisha, kwa sababu leo Butiku alipoongea alisema kwamba hali taifa ilikofika ni pabaya. Sasa ni wazee katika mila zetu ndio wanaorudisha mambo sawa katika vikao vyao vya kizee ya wazee, lakini sisi wote ni mashahidi kilichotokea kwa wazee wa Dar es Salaam. Sasa mimi natoa tahadhari kama wale wazee wa Dar es Salaam, na bahati nzuri sijaona impact yao hata kidogo, lakini tusije tukaingizwa kwenye mtego, na mtego huo ambao wanataka kuweka kwa sura ya kimaridhiano maridhiano, tusije tukawa tumeidhinisha kwa namna moja au nyingine. Kwa maoni yangu, Samia ameshindwa kwa upande wa vyama vya siasa, ameshindwa namna ya kuwaleta wale ambao wote wameshikilia dau la maridhiano, wote wamemkatalia. Sasa anataka kuwatumia hawa wazee, na kwa sababu hawajui wanaitiwa nini, na kwa sababu jinsi malengo aliyozungumza mzee Butiku leo amezungusha zungusha sana, mwananchi wa kawaida atapotea na watadhani kwamba kuna nia njema juu ya nyuma ya hicho pangwa. Mimi natoa tu tahadhari, na ndio maana Sauti ya Tanzania, kwa kuzingatia kwamba siku zilizobaki ni chache, tukipiga kelele ikiingia kwenye mitandao, watu wengi wakipata, ita backfire kama wale wa CCM walivyotaka kwenda kufanya maandamano. Tulipopiga kelele yale maandamano ya nchi nzima ya vijana waliojiita vijana wa CCM, na nashukuru sana sasa hivi wameanza kugombana wenyewe, kumbe wala hata ile haikuwa imepangwa halali, ni kikundi fulani tu kilijitokeza, labda kililipwa, na nadhani hata kwa hiki kuna kikundi kitakuwa kimelipwa kwa hela nyingi tena za taifa, hela zetu wenyewe kama walivyozoea kutukaanga kwa mafuta yetu, watatoa hela nyingi, na tarehe 22 umma mkubwa utatokea kwa Butiku, alafu watasema ni wazee walijitolea, na haya ni mawazo ya wazee wa Dar es Salaam. Mimi naomba tupige kelele, watu wote wenye nia njema wasiingie. Na hakika sisi sote sasa hivi nia yetu ni moja, tunataka watu waliouliwa watoto wetu ni wangapi? Tunataka takwimu, tunataka watoto wetu Tunataka watoto wetu walizikwa wapi? Tunataka huu utamaduni wa kwenda kuzika Watanzania kwenye kinachoitwa makaburi ya halaiki, utamaduni huu tulianza lini? Kwa sababu kuna vifo ambavyo hata kwenye matukio makubwa kama meli zile zilizozama ziwa Victoria, watu wengi, lakini hatukuzika kwenye makaburi ya halaiki. Kila mmoja alitengewa eneo lake, kwa sababu Mtanzania tunathamini na hata dunia nzima inathamini binadamu, na kama hatuthamini ubinadamu wetu, kuna kitu gani zaidi kithaminiwe? Kulinda urais wa mtu fulani ndio tuthamini hilo? Wakati binadamu wetu miaka yote tangu wazazi na wazazi na mababu na mababu, utamaduni wa Tanzania wa mazishi unajulikana. Kwa hiyo kama kuna watu wataalikwa wenyewe kwa wananchi walio ambao sisi tunawafikia hapa, mimi nawaomba sana wajitafakari kabla hawajaingia kwenye mtego. Wajitafakari sana, wasitokeze kwenda kwenye kikao hicho ambacho kitafanyika tarehe 22, na wamesema barua zinatumwa. Angalia tu hata maandalizi yanavyofanyika, ni maandalizi ya gharama. Watu moja moja wanaalikwa kwa barua, na tazama kama ni watu waliotafutwa, maana yake wanaotafutwa na system ya CCM kwa kawaida itakuwa ni watu wale wale wakao wa ndani wa CCM. Lakini nawaomba hata watu wa CCM, hata watu wa CCM wenye busara waliokuwa wameishi kwa maadili mazuri sana, kwa sababu Tanzania tumeishi kwa maadili mazuri sana miaka yote mpaka tumeingia kwenye huu utopolo wa Samia na serikali ya CCM ya sasa. Kwa wale wote watakaotusikiliza, tuwaombe kila mmoja apili kwa watu wake anawafahamu, awaombe wasiende kwenda kubariki jambo hili ambalo lina laana ndani yake. Mauaji ya halaiki yana laana ndani yake. Kwa hiyo kwenda kuhalalisha, kwa sababu wewe hutakuwa na ufahamu kama wa kwangu, ukapitishwa pale. Alafu nilivyoona hata alivyokuwa anaongoza kikao leo, akipitisha kama alivyokuwa anapitisha maazimio yake, maana yake kwamba maazimio makubwa yanaenda kupitishwa kana kwamba ni maazimio ya Watanzania, yatakuwa ni maazimio ya Watanzania. Tusiingie sisi wenyewe tukajiingizia laana kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwekewa mtego mdogo ambao tutashindwa kuangalia. Sasa kama nilivyosema, sitaki kuingia kwa undani, lakini ningeomba kila mmoja kwa wakati wake achungulie summary ya hayo mambo anayoyazungumza mzee Butiku. Sio marefu sana, kuna clips kadhaa kama 5 6, lakini kila moja inatoa summary ya aina yake. Kwa kifupi, nilitaka kuwapatia hiyo, na niliomba labda wewe Rugemalira, kwa sababu una nafasi ya kuhamasisha watu wako wakati unasubiri mkutano wenyewe wa fundraising. Mimi nadhani unaweza kuchomeka chomeka maneno machache hayo ili watu wetu wawe aware na kinachotokea. Hawa watu hawana aibu. Leo nimepata taarifa, yani dunia nzima sasa inawajadili pia. Nikisema dunia nzima, nataka kuambia kuna kitu kimetokea kwenye diplomatic cycle. Wameonekana hawajui chochote, hata diplomasia hawajui, hata diplomasia hawajui, hata sheria za nchi zenyewe hawajui. Hiki kitu kimetokea na ubalozi fulani, na sitautangaza kwa sasa kwa sababu za kidiplomasia, lakini mjue wamekabwa kona zote, tumewakaba kona zote, na hakuna kitu kinaeleweka duniani Tusihadaike kwa njia yoyote, kwa lugha yoyote ile, tukitambua kwamba huyu mama sasa anajaribu kutafuta mahali pa kujifichia, lakini kila anapojaribu pameshindikana. Amejaribu kwa mabalozi, amejaribu kwa wazee wale wa Dar es Salaam, haikusaidia. Anaona sasa ataenda kuingia kwa njia ya Mwalimu Nyerere. Wanamsumbua Mwalimu Nyerere ambaye anapumzika mwenyewe. Mwalimu hajaweza kujisafisha kwa Gen Z wetu hawa, kwa sababu yeye aliyoyafanya Gen Z hawajui. Sisi wazee tunajaribu, tunaofahamu mema ya Mwalimu, tunajaribu kutumia sana muda wetu kuwaridhisha. Sasa Butiku akikubali kutumia taasisi ya Mwalimu ataipotezea heshima moja kwa moja taasisi ya Mwalimu Nyerere na Nyerere mwenyewe. Mimi naomba tushirikiane kwenye kazi hii. Ni muhimu kuwa preempt, ni muhimu kuwawahi, na kwa sababu tunataka tuwawahi, basi tutumie njia zote tunazoweza kutumia kutawanya taarifa hizi. Mungu awabariki. Nchi hii ni ya kwetu na tusitegemee mtu fulani peke yake. Nchi hii ni ya kwetu. Kila mmoja alinde Tanzania. Kila mmoja alinde Tanzania, ailinde Tanzania, na kila anayevuruga Tanzania tumshambulie wote. Ndio maneno ya Mwalimu Nyerere. Hayo maneno sio ya kwangu. Mwalimu Nyerere alituambia yeyote anayejaribu kuivuruga Tanzania tumshambulie. Kwa hiyo tusiogope kushambulia. Hayo ni maneno ya Mwalimu. Kama hawayajui waende kwenye TBC. TBC na hotuba zote za Nyerere tangu siku ya kwanza mpaka siku ameingia kaburini, hotuba zote za Nyerere, na nimeipitia leo asubuhi. Mwalimu anasema kila moja ikiwa lazima aifie nchi hii, yeye na wazee waliotafuta uhuru walitoa maisha yao kwa taifa hili. Kwa hiyo tuendelee kupitiza kizazi kwa kizazi kuilinda nchi hii, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani duniani kuliko taifa hili. Ndiyo taifa la Tanzania lilipiganiwa, lakini Samia na wenzake wanataka kuondoa hata ile hadhi ya taifa takatifu, taifa la Mungu, kwa matendo yao maovu. Asante, Mungu awasaidie na Mungu awabariki. Nitaendelea kuwepo na nitashiriki kwenye zoezi letu la baadaye. Nitakuwepo, wale wote ambao tulikuwa nao tutaendelea kuwepo kama tulivyokuwa. Nashukuru.
Hicho ni chombo. Kuna bunge, wananchi wanasema wote hatuwezi kutoa maoni yetu, kwa hiyo tumegawa nchi yetu katika majimbo, tunapeleka wabunge. Wabunge tumechagua wa halmashauri kwenye ngazi ya halmashauri, madiwani, wenye viti wa vijiji huko vijijini, wenye viti wa vitongoji mijini, madiwani, wenye viti wa mitaa, wote munao mitaa yenu inajulikana na ukienda mahali. Kwa hiyo kuna mfumo huo wa serikali wa serikali, vyombo hivyo vya serikali, bunge hilo la uwakilishi. Ukitoka hapo kuna mahakama inatoa haki bila uoga. Na labda niongeze, viongozi wote wa vyombo hivyo wote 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 huwa wanaapa kwenye katiba ili watende haki bila uoga, bila upendeleo na bila huba. Rais ndivyo anavyoapa tangu rais mpaka chini. Kwa hiyo hata jaji mkuu naye anaapa na majaji wengine anaapa. Hivyo ni vyombo vile vikubwa wanaita nguzo kuu zile za utawala, serikali, bunge na mahakama. Viko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hivyo ni vikubwa. Ukiona rais madaraka yake lazima isimikwe na jeshi. Ndio maana mnaona yuko askari nyuma ya rais anawakilisha ngumi. Ukimchokoza yule basi unapambana naye. Alafu kuna watu wengine sasa Wanaitwa polisi, wengine wanaitwa usalama wa taifa, na pengine humu mmo mnaruhusiwa kuwamo na mnakaribishwa. Mimi siku zote napenda muwepo. Usalama hapo ulipoanza ulikuwa wa koloni ule wa kunusa nusa, kupeleleza umekunywa pombe, umeonekana una girlfriend wako, wanakwenda. Sio usalama huo. Kama mtu aharibu kazi yake unamtakia nini na girlfriend wake? Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo wanakusanya umbea mwingi halafu wanauchuja. Maneno mengi, maneno mtakayotoa hapa ni mengi. Sasa kama unaelewa kikao hiki unakwenda kumwambia rais, unamwambia kitu gani? Lazima ukusanye umbea hapa halafu uuchuje uende. Na ninyi ndivyo mnaotakiwa kufanya. Mnakusanya maneno hapa, mnayachuja, yanakuwa fundisho kwa wananchi kwenye ukweli. Nimejaribu kueleza wazee. Taasisi hii, kulikuwa na karatasi ya taasisi hii. Kuna nani taasisi hii iliundwa na baba wa taifa, na nataka vile vile muelewe hii. Taasisi iliundwa na baba wa taifa baada ya kuwa ameombwa na nchi za zisizofungamana na upande wowote. Baada ya kuacha kazi hapa ya urais, akaombwa atengeneze, aunde tume itengeneze ripoti. Ile ripoti ihusu maendeleo yetu tuliotawaliwa wote, unaitwa nchi za kusini, wote tuliotawaliwa, Afrika, Latin America, huko Uchina na nini na nini na India, wote hao walimuomba kule Lusaka, akakubali, akapewa kutengeneza kuonekana maendeleo yetu na mambo mengine yote. Akatoa ripoti hii. Mimi napenda muipige picha ili watu wajue kazi moja baba wa taifa alifanya hapa. Humu ndani kuna maeneo sita, chapter sita. Moja, dunia, tuijue dunia, tuijue dunia. Mnajua dunia yetu ukienda hiyo ina nchi 189 nadhani 189 ndio wanachama, na sisi tumo, wakubwa na wadogo, tuko pale UN. Hiyo ndiyo dunia. Mkataba ule wa UN niliotaja ule unaeleza kwa nini ile UN iliundwa. Iliundwa baada ya vita ya wale wakubwa, wengine mlikuwa mjazaliwa. Mimi wakati vita inakwisha nilikuwa nadhani naona hivi, naona zile ndege zinapita pita pale kwetu, kumbe vita ile ilikuwa ya pili imekwisha. Wazungu wale wakati ni wazungu tu walipigana, lakini ile walipeleka watu wetu kule. Ninyi kuna mtu hapa mjomba wake alikwenda kule. Mimi mjomba wangu alikwenda, mke wangu baba yake alikwenda, Msuguri huu marehemu alikwenda, Twatipo ile aliyekuwa CDF wetu alikwenda, wakina Jena Umaru hao walikwenda huko Bama kule. Kwa sababu tulikuwa tunatawaliwa, tulichukuliwa vijana wetu hao wakaenda huko kupigana katika vita hiyo. Mwisho wazungu wakasema wamechoka vita, wakaunda UN. Na ukisoma preamble ile inasema tumechoka na vita na hatutaki kuridhisha watu wetu hii tabia ya kupigana pigana. Kwa hiyo tangu leo hatutapigana tena, tutaishi kwa amani. Wakati wanasema hivyo, sisi hatupo, hatujao uhuru. Baadaye tukaanza kuingia baada ya 1945, Ghana na nini Ethiopia, sisi tukaenda mle 1961. Chapter ya pili mle ni sisi wote tuliotawaliwa, imo humo. Inasema sisi ni nani na tabia zetu, pamoja na sisi hapa.
Chapter ya tatu, hivi tunafanya kazi gani? Maana tunaumbwa kufanya kazi kama Mungu alivyotuumba. Tunafanya kazi gani pale? Kuna maeneo mengi mle yanaelezwa matatizo, changamoto, hata hizi za kutokuwa na kazi vijana wetu zinajadiliwa humu na mapendekezo yapo. Chapter ya tatu ni sisi kwa sisi tuhusianeje, ya nne. Chapter ya tano ni sisi wote tuliotawaliwa na Tanzania imo, uhusiano wetu na wale waliotutawala, uhusiano wetu na wale waliotutawala. Kule Venezuela walitawaliwa wale, unaona bado bwana mkubwa anakwenda anakwenda ndani, anaropoa mkubwa wao, anakwenda kumshtaki mahakamani na majeshi yako inamzunguka. Sasa juzi nilikuwa natania hivi, ninyi hapa mnadhani mna nguvu kuliko Venezuela? Mtu akija kutaka kuchukua na kuchukua tu, kuna shida gani? Anaweza kuchukua hata baba yako. Ndio, mwe mnajua hivi. Rais huyo anaweza kuchukuliwa hapa tu. Na hivi tunakaa hapo, wanajua tuko wapi. Hiyo ndio dunia. Sisi na hao waliotutawala. Meli zao hizo. Kuna meli yetu hapa hata moja? Hebu mtazame hapo. Kuna meli hapa? Kreni zote zile mnatengeneza ninyi. Hii nyumba mkitazama ilivyo, vifaa vyote hivi. Ambia vyuma vya kutengenezea nguzo hivi tulikuwa tunavitoa huko wapi kule? Tunatoa nje. Hata sementi haijawa kwetu nzuri ya kutengeneza nyumba isije kaanguka. Vifaa vyenu hivi mnatengeneza hapa. Kwa hiyo hivi vifaa, hii inaitwa teknolojia. Nimeeleza uzee. La mwisho nataka kusema, mwalimu alipoanzisha hii alitoa kazi, ile kazi ime katika karatasi ka kazi kako wapi? Mkachukue kwa Habiba huko. Nilisema wakatoe. Kako wapi Habiba? Mlete mwagawi hao. Na kale kengine kale ka misingi kale. Umeshawagawia. Kuna vikaratasi viwili, moja ni kazi ya mwalimu, kanasema tumekuwa na umoja, amani na maendeleo hapa kwetu na Afrika na duniani kote. Iko katika Articles of Incorporation. Lakini maneno baada ya kuandikisha ile, hayo maneno yalikwenda bunge. Hayo maneno yaliambia bunge, ndio maelezo sasa ya kazi ya taasisi hiyo. Mkisoma hiyo, hiyo ndio kazi yetu. Kazi yetu, maendeleo na umoja. Tunafanya na nani? Tunafanya na watu wanaitwa South Center. Ni sijui kama kuna kakaratasi. Kuna kitu kinaitwa South Center. Labda kana kumkatembeze kapite kana. Kako hapa. Aliunda hapa kama ka secretariat ka kazi ni international. Kazi ni international. Na hii inatekelezwa na chombo ambacho kimekubalika UN. Chombo hiki ni international. Cha kwetu hiki kwenye registration, cha kwetu hiki kwenye registration ni mwenye maduka humu sio yamejaa vitu vya China. Mna vitu vyenu mle nini? Hata kile kikananda kile pesti ya karanga ile tunatoa nje. Ninyi wakina mama siku hizi napita madukani zile huwa nauliza mke wangu zile nguo siku hizi wanaleta wanatengeneza wakina mama wamevaa vizuri, tena ukiona wakati mwingine mnisamee, wanajua namna ya kutengeneza maumbo yenu, wanatengeneza vizuri, wakipachika ile nguo unaona kama mama wamepachika vizuri kweli, na zinauzwa. Huwa nauliza ni za hapa au ni za nje? Na Latin America wao wako mbele, ukirudisha na hata na wengine wale wote Wahindi wao wako mbele, wako mbele. Kwa hiyo sisi ndio tunahangaika, hata watoto wetu hawajapata. Tufanye kazi kwa Afrika tu, lakini mambo yote kazi tuliyofanya imo humu. Kwa hiyo ukitaka kufanya Afrika na China, Utakuta China, mtakutana huko, analeta vitu vifaa vyake hapa, anatuuzia sijui kwa bei gani. Kote mtamkuta Mchina huko, Marekani mtamkuta huko, Wajerumani mtamkuta huko, nani. Kwa hiyo mahusiano ya nchi kwa nchi mtakuta yamo humo, lakini mahusiano ya continent kwa continent nayo mtakuta humo. Kwa hiyo mngekwenda kwa mfano biashara ya Afrika na Wachina, mtakuta tunachouza kule ni ndogo sana, wao wanauza zaidi. Kwa hiyo ndio maana nitaka kueleza hiyo. Lakini sasa masharti ya humu yamo, masharti ya taasisi. Alisema hivi, kuna kakaratasi kanasema if the Mwalimu Nyerere, mmekaona? Mmekaona? Nataka mkaone. Mmekaona? Nipe. Na ni maneno yake ya Kiingereza, hatujaweza kuitafsiri Kiswahili, tunaogopa tusije tukakosea. Alijaribu Mkapa kidogo tukaacha. If the Mwalimu Nyerere Foundation is to be useful to the people of this country and Africa, its real job will be to hold fast to the principles themselves, and on the basis of those principles to judge the past in its own context and to make practical recommendations about the future in the light of the circumstances and the knowledge currently prevailing. In trying to do these things, the foundation, it will need to be as objective as possible. Paragraph ya pili, individual, yani mimi, and institutional foundation, honesty, uaminifu wa sisi tulio humu na institution yenyewe, and scholastic integrity, wasomi hawa na ninyi ni wasomi, scholar integrity, sio kienyeji. These must mark all the work of this institution. Dialogue, experience, no, dialogue among the people and governments, mazungumzo. Sasa nimewagawia katabu kengine, aka katabu mnako mmekaona, mkienda peji 23, mkienda peji 23 na 23, yeah. No, mkienda peji 21 hivi kuna title inaitwa Peace, Unity and People Centered Development in Africa. Ilikuwa ni hotuba ya Mwalimu ya kwanza baada ya kuwa amekwenda bunge kusema hii taasisi ifanye kazi hiyo na kuiunganisha na hii. Kwa hiyo tukawa na international hivi tunafanya kazi. Nakumbuka hata Burundi kule tulifanya. Sasa speech hiyo ndio tulikuwa anatafuta pesa za kuendesha taasisi. Sasa inaeleza mambo mengine mengi, mtayasoma. Anatoa sababu zinazohusu Afrika. Kule mwanzo mtaona kuna speech yake 1960, alikuwa bado mtoto kabisa. Tumeweka mambo yake ya Afrika, lakini baadaye katika speech hiyo anaeleza mambo ya Afrika. Alafu baadaye mkisoma mambo ya Afrika, kakaratasi nitakachokuja kuwagawia mwisho kana nimesema soma peji hiyo, soma peji hiyo, soma peji hiyo, ili muone jumla katika katabu haka alikuwa anasema nini. Lakini ngoja niwasomee paragraph moja katika katabu haka. Peji 22 mnayo? Msichoke, ndio nitaka briefing. Sasa nataka muelewe, baadaye ta conclude hapo. Peji 22 hapo juu anasema friends, mmeona hiyo?
Nini anasema tu promote haya mambo? Lakini hapo chini kule tumezungumza principles, kule tumesema mzingatie principles na mzitumie kuhukumu na kushauri. Sasa hapa sitaki kuwasomea yote, lakini ukisoma kanasemaje? Sasa nikiwa niko kwenye press, kama mtu alikuwa hana nafasi asingekuja hapa. Hii is a very serious press conference hapa, a very very serious one. Nitawaambia kwa nini baadaye, na napenda msikilize kwa sababu nchi yetu ina shida, na hapa tunataka kuona kama tunaweza kusaidiana. Sasa hapo msichoke kusoma hiyo. Mwalimu anaeleza misingi, anasema mnajua mko wengi mnaodhani mambo tulikuwa tunafanya Tanzania hapa yakatupa amani, sasa yamepitwa na wakati kwa sababu hayupo. There are many good and honest people who believe that those ideas which in this country are associated with my name are now dead and should be properly buried. You will not be surprised to hear that I do disagree. Na anasema mawazo hayo. Sasa anaruka. Believe in the equality and dignity of all human beings. Wa Tanzania, hilo ndilo jambo. I believe in the equality of all human beings and the dignity, heshima ya kila mtu, and the duty, na wajibu wa kutumikia, and the freedom and cooperation. I am an ardent believer in the freedom and welfare of the individual. A believer. As I speak to you, I am now asserting my own individuality. Lakini anasema, but as I also believe that what gives humanity to our individuality, wewe kama ni mtu mmoja mmoja unajidai dai, ni ule uhusiano wako na wenzako. Ukienda mwenye kichaka unaweza ukatembea uchi tu, hakuna atakayejali, lakini ukitoka nje utapenda kuvaa. You see? What gives humanity to individuality? Utu wako is a sense of community and fellowship with all other human beings, wherever they may be. Binadamu wote ni ndugu zangu, iko humu. Na ninyi mliopita mwanzo mwanzo kwenye tano huko, binadamu lile li Trump ile ni ndugu yetu, ndiyo ni jitu kama sisi eh. Kwa dikteta tulikuwa naamini hapa, si alikuwa dikteta? Yeah, ni ndugu yetu yule. Tulikuwa na Wazabanga hapa hapa hapa, tulikuwa na Bokassa, wale ni ndugu zetu wale. Wazungu hawa dictators wote hawa ni watu, ni ndugu zetu, walitutawala na tunakwenda huko kubadilishana vitu eh. Uhuru wa Mwalimu alikwenda kwa Kennedy kumwambia tunataka uhuru huko, tunaomba tuelewane. Alielewa, tukaendelea. Kwa hiyo anasema binadamu wote ni ndugu zako. That was not something that was said lightly. It came from a firm and profound belief in the nature and dignity of the animal called the human being. And I repeat, these ideas are not mine. Hiyo ndio nataka vile vile mshike. Mawazo haya si yake, but I'm a believer. These ideas are not mine. Mimi sikuziumba. Hakukuumba wewe kama una mawazo, hakukuumba wewe, una mawazo yako tu na muumba wako. I have articulated them and will continue to articulate them. Kwa hiyo akasema mwisho anashukuru kwamba taasisi hii imeundwa itusaidie. Sasa ukisoma kaka karatasi na history niliyoeleza na huko tulikotoka kwenye kakaratasi hapa, background hii tumejaribu kuiweka hapa kwa kifupi. Kwa nini? Sasa hiyo tumekuja hapa tunataka kufanya kikao cha wazee, ninyi mkiwamo.
Sababu tarehe 29 mwezi Oktoba nchi yetu imeingia katika vurugu. Watu tuliokuwa tuna amani na umoja, hatubaguani. Umoja wetu ulitikiswa siku hiyo. Haikuishia hapo. Walioongoza tunaambiwa walikuwa ni vijana wetu, watoto ambao wanatoka katika matumbo yetu. Wanaishi na sisi wazee, wakapigana, mnayajua huko mitaani mengi mengi hatujajua, wakachoma nyumba na nini. Dar es Salaam ninyi mlikuwa hapa, mliamrishwa na sisi baadaye tukaambiwa huko nje mkae ndani. Watu milioni 5 point something mliambiwa mkae ndani na mlikaa ndani. Na kuna hadithi kwamba wale waliochomoka chomoka wanakwenda kununua vitunguu, nadhani ukiwauliza polisi, sitaki kuwatetea, pigwa risasi. Na mimi naamini katika utawala wa kijeshi jeshi amri ukipuuza kama ile ya kama kweli polisi walikuwa wameona matatizo hayo yote kwamba Dar es Salaam wanasema si wataka kutonga matanki, kuchoma bandari, kuchoma majengo haya, na walichoma mengine, walichoma majengo ya TRA na nini, walichoma majengo mengine ya viongozi, walichoma mali za watu, walichoma. Sasa unaweza ukasema kama ni polisi maskini hivi hivi, ikiendelea hii Dar es Salaam itakuwaje? Haya, kaeni ndani. Haya, mimi ulifanya nini hapa? Nakuja kununua kitunguu. Mimi sitetei hiyo, lakini nasema kilichokuwa labda kimetokea. Basi kwa hiyo na nani tishio lile la kupigwa risasi watu lilifanya watu wakakaa ndani, la sivyo wasingekaa, kwa sababu una njaa, utakaje ndani? Wengi mlikuwa mnasema hatuna chakula, hatuna nini, watoto tunaumwa, haikuwa rahisi, lakini walifungiwa ndani hii Dar es Salaam. Sisi huko nje na sisi tulifungiwa ndani, tuliambiwa tukae, lakini wengine tuliletewa taarifa. Mimi ni mmoja, nyumba yako tunakuja kuchoma Kimahala. Nikasema mimi sijatoka nyumbani kwangu, vijana hao watanikuta hapa. Wakanibembeleza, we watu wa usalama, mnataka kunipeleka wapi? Na mimi nashuhudia kidogo, mnataka kunipeleka wapi? Kwenda kukuficha na nani na wengine wakina nani, VIP ni wakina nani mkoa wa Mara huko. Nikakataa waende kunificha, labda hao wanaonificha nao ndio wananimaliza huko, siendi. Nikamwambia jamani, mimi baadaye nitatii mlichosema, lakini nitajificha mwenyewe. Kwa hiyo nishuhudie na mimi nilijificha peke yangu, lakini sikumwambia mtu nakwenda, hata mke wangu sikumwambia. Mke wangu nilikwenda naye, wengine wote ndugu zangu wakawa nalia tu na nini, sikwambia. Nimeambiwa nyumba inakuja kuchomwa Bunda pale ya ndugu Wasira ilichomwa, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ilichomwa. Bunda pale ofisi ya TRA ilichomwa, na zingine mnajua jua hivi. Kwa hiyo ilikuwa fujo namna hiyo. Nchi ikajaa askari polisi wakutishana tishana hivyo, uoga ukaingia, wakatoka TPDF kusaidia saidia jeshi letu, wananchi kusaidia saidia, wakabaki peke yao, wakabaki peke yao tu wanatembea. Sauti ya uongozi ya siasa haikutoka hata moja. Ninyi mliisikia? Mimi sikuisikia. Wakati wa vurugu ule mimi sikuisikia. Lakini Lakini kwa ajili ya maneno yale ya Mwalimu, msiogope, msema tu. Mimi niliuliza wale viongozi wa ulinzi wakubwa wale, mbona hatusikii sauti? Mmoja akaniambia sauti inatoka kwa wanasiasa. Nikamwambia wewe sio nakuona siku zote una wanasiasa. Wewe ni mwanasiasa. Sasa tunaanza kwenda kwenye accountability. Hivi unadhani ukikaa na rais wetu mwenye gari unadhani ni kula hapo? Kuna siasa pale. Kuna wakati inafika unamshauri, nchi inakwenda hivi, inakwenda hivi, wewe huoni?